Balozi Dr. Ali Bashiru ametema nyongo kali sana mbele ya hadhara. Dr. Bashiru ameeleza jinsi ambavyo aliyekuwa rais wa awamu ya nne Tanzania, yaani Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, alivyokiua Chama cha Mapinduzi CCM. Dr. Bashiru ameeleza jinsi ambavyo Kikwete alipelekea kura na umashuhuri wa CCM kupungua na hata kufanya watu kuwazomea wana CCM kila kona ya nchi ya Tanzania. Nisikuchosha na maneno mengi, msikilize kwa makini sana Dr. Bashiru, kwani amezungumzia mambo mengi ambayo huwezi kuamini. Pia ukumbuke amemzungumzia Dr. Magufuli.
Mzee Kikwete kuingia, kura za chama chetu zikaanza kuporomoka. 2010 zikaporomoka kutoka asilimia 80 hadi 60 na kitu, 67 kuelekea 70. Dr. Magufuli anaingia akapata asilimia 58, na tukapoteza majimbo hata mahala ambapo hatujawahi kupoteza. Chama kikipata msukosuko mkubwa, mavazi kama haya yakavaliwa kama vile unayavaa kwenda kuuza madawa ya kulevya, unaficha. Ukipita mahala penye watu wengi unazomewa. Ikawa taharuki, fitina ndani za chama ikawa ndiyo siasa. Wasema kweli wakawa ni maadui ndani ya chama, wakaadhibiwa na wengine wakafukuzwa. Watu wenye nia njema ya kufanya siasa safi wakakata tamaa, wakaamua kukaa kando. Chama kikaanza kuendeshwa katika baadhi ya maeneo na watu wababaishaji. Uchaguzi ndani ya chama ikawa biashara. Makundi ya madalali uchaguzi yakaota kama uyoga. Huna pesa, huna kura. Wakati mwingine pesa inaombwa kwa lazima, hunipi sikupi kura. CCM hoyo! Mali za chama zikaporwa ndani ya serikali. Baadhi ya watu wanapata kazi bila ujuzi, lakini kwa sababu ya ushikaji. Kashfa za kila aina zikaibuka, bunge likawa halitawaliki wala halitulii. Miradi mingi sana inayohusu wananchi ikafa. Elimu ikawa na bei, mwenye pesa ndiye anayeweza kuimudu. Mwenye pesa akawa ndiye anaweza kupata tiba. Hata idadi ya wapiga kura ikaanza kuporomoka, wananchi wakaanza kupoteza imani na uchaguzi. Vyombo vya habari vikageuka magenge ya kusema ukweli na kushambulia watu kisiasa. Baadhi ya wanahabari wakasahau kwamba ni wanataaluma, wakawa makanjanja na ikawa inalipa. Mwanataaluma akageuza akaweka taaluma yake pembeni, wakatajirika. Watu wanaotumia taaluma kwa kujizalisha wakawa matajiri, wale wanaojiheshimu wakawa mafukara na kuzomewa. Hiyo ndio iliyokuwa Tanzania aliyoikuta Dr. Magufuli. Hiyo ndio ilikuwa CCM aliyoikuta Dr. Magufuli. Miaka minne baada ya uongozi wake, mambo yameanza kubadilika na matumaini ya wanyonge yameanza kurejea. Wana CCM tukiulizwa jambo gani jipya limefanywa, tuseme kifua mbele bila kupepesa macho kwamba CCM chini ya Magufuli imerejesha matumaini kwa wanyonge.
Msianze kubishania ndege kwa sababu zinaonekana, ni ubishi wa kipumbavu. Msianze kubishania maendeleo, yanaonekana. Matumaini hayaonekani, huwezi ukayashika. Ni sawa na mapenzi, huwezi ukajua kilo ya mapenzi. Anayekuambia I love you, kumbe ndiye hakupendi. Matumaini hayapimiki, ni hisia za watu juu ya utu wao, juu ya viongozi wao. Kila ninakopita nikiangalia nyuso za Watanzania, hata wale mafukara, unaona uso una matumaini. Kama rushwa inayoanzia ndani ya CCM. Hakuna ubaguzi mbaya wa aina yoyote kama ubaguzi unaoanzia ndani ya CCM. Kama hivyo ndivyo, nawahakikishia atakayetutoa kwenye reli ya kujenga utaifa na demokrasia ndani ya chama, tukambaini kwa ushahidi, hatakaa ndani ya CCM, itabidi atafute chama kingine. Ni tahadhari ambayo haina uhusiano na vitisho, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana waomba mwenyekiti na timu yako ya wenye viti, ambao nyinyi ndio mtakalia viti ya vikao vyote vya uteuzi, vingine vitaishia hapa hapa hivyo vikao bila hata kwenda makao makuu kwa udiwani, na mapendekezo yenu yatakuja makao makuu. Hebu zingatieni haki. Na kama kuna watu wameanza kusambaza ugonjwa huu nilioutaja, wazuieni, sio kwa maneno, kwa vitendo, kwa kuwaita katika vikao wajieleze kama wanayoyafanya wao ni wanachama wa CCM au sio wanachama wa CCM. Tukibaini kabisa kwamba mmewavumilia, mmewalea, mmepuuza uchafu huo wanaoufanya, sisi makao makuu kikatiba tuna uwezo wa kuingilia eneo lolote la uongozi kusahihisha makosa. Hizi siasa za funika kombe mwanaharamu apite zimepita. Hakuna kufunika kombe, ni kulifunua, na kama lina uvundo ni kulitupa. Siasa za funika kombe mwanaharamu apite zimetufikisha pabaya CCM. Nidhamu imepotea. Unamkuta mtu mzima kabisa ana uzoefu, ni kada maarufu, jina kubwa zito na limejengwa kwa muda mrefu, mdomo wake mchafu, anatukana watu, anadharau viongozi wenzake.